Mapenzi yanachanganya, takupenda naogopa, nisije nikazama, mwisho siku nkatoswa. Moyo sukuma damu yo.
Karibu ndugu yangu.
Ah, asante. Ah, kiukweli nimezunguka mtaa mzima huo. Magenge yote yamefungwa. Peke yako ndo uko free.
Yaani sisi hapa panaitwa masaa 24.
Ah, kweli nakubali.
Unaelewa maana ya siku 7 za wiki? Tupo muda wote hapa yani.
Ah, sasa naomba nipate nyanya, pilipili hoho,
Umepata?
nike karoti hizi.
Sasa.
Na pilipili hii, pilipili kali. Chochochoe mdomo, unajua tena dagaa.
Mambo ya udambu udambu yayo.
Ah.
Yaani hapa ndugu yangu unapata sotojo la maana. Dagaa linakuwa limekaa mahala pake yani.
Ulijuaje kanapiga dagaa leo?
Ndugu yangu.
Hao ndo Waarabu wa Pemba. Ah, shukrani ndugu yangu.
Sawa sawa ndugu yangu.
Shilingi ngapi?
1500 tu.
500.
Waswahili wanakuambia hiyo ni bukujelo tu. Unapata mzigo wa kwenda.
Ah. Shilingi ngapi?
Hii ni 1000.
Ah, bado 500. 500. Hii hapa.
Na shukrani sana na karibu sana.
Ah, haya bwana.
Naomba nikutupie na hii kidogo ili upate kitu cha uhakika huko nyumbani.
Ah, sadakallahu. Yote hili bwana.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Karibu.
Mapenzi yanachanganya, takupenda naogopa, nisije nikazama, mwisho siku nkatoswa. Moyo sukuma damu yo mengine toloka, acha wanite mshamba ila maumivu shachoka. Hivi mapenzi waga unataka nini? Maana nilimpa gari na bado akataka mpini. Hivi mapenzi waga unataka
Ah. Nataka peke sotojo mke wangu. Tule tushibe. Ah.
Ila mume wangu, samahani, sijisikii kula chochote leo.
Ushaanza. Tena umeshaanza habari zako. Hivi jambo gani ambalo ndio kufanyia ukapata shukrani? Kila jambo nakufanyia kwangu wewe ni kwako nini? Ni baya. Unanikera, tena unanikwaza.
Ila tokea nilipoenda kule kwa kina Juma.
Yeah, yeah. Huo umalaya huo. Yaani moyo ndani unaona kama sikutoshelezi, unaenda kufanya umalaya kwa watu wa nje. Kwa hiyo wanaume wa nje unasikiliza kuliko mimi, si ndio? Sikiza nikwambie kitu kimoja mwanamke. Wanawake wapo kibao. Mimi naweza nikaamua nikakuacha nikachukua mwanamke mwingine nikaoa. Kwani una nini cha ajabu bwana wewe? Haujua mimi nakupenda kwa sana? Hamna. Mimi nakuonyesha tu. Lakini sio kama nakupenda mimi. Namka nipikie bwana.
nisije nikazama, mwisho siku nkatoswa. Moyo sukuma damu yo mengine.
Oya Kabigi, hilo swala lako la kuanza kutembea na wake za watu huu mtaa, ndugu yangu, usipokuwa makini utaumbuka, mtoto wa kiume. Utaanza kupelekwa sehemu ambazo watu wanaanza kupakana mafuta ovyo ovyo. We kweli wa kutembea na wake za watu? Ukiangalia lile bigi tukunyema lile ni mke wa mtu, hiyo background yake. Ukija kuangalia kale kengine kana lafuzi ya kichagachaga na pia ni kamke ka mtu. Wale watu wanapenda pesa. Achana ama tukunyema. Kama lile linapenda pesa, lilishamchuna mme wake we, sasa hivi limeanza kuhamia kwenye kagenge kako kale. Genge lenyewe lile halina hata nyama. Genge laini. Babwe, naomba unisikilize kwa umakini. Choko mchoko pweza ya binadamu uto yaweza. Na hata kama haleluya upo kanisani babu. Mi yangu ni hayo.
Ndugu yangu. Yaani mimi wale wanawake hakuna hata mmoja ninayetembea naye. Na sijui hata haya maneno yanatoka wapi yani. Sielewi kabisa.
Huu mtaa una dogo babu. Wewe unasema eti utembei nao wakati mtaa mzima unajua unatembea nao. Umeshawala wale watoto wa watu. Eh? Wanawake wa watu wale baba, umekula wanawake wa watu. Bwana hata ungekuwa hata ni vibinti vidogo vidogo hata mimi ningemezea. Mimi imenifika hapa kwa sababu wale ni wake za watu. Umekula wake za watu. Achana nao.
Kakuaje? Wewe unanifahamu vizuri. Huu mtaa nyie ndio mmenipokea. Yaani kweli mimi nianze kufanya hayo mambo afu wewe nisikushirikishe? Mimi wale wadada nawajua vizuri mpaka waume zao. Kwa nini nifanye vitu kama hivyo? Afu ningekuwa nishakwambia mapema. Mimi hakuna kitu chochote kinachoendelea pale.
Mimi nimefocus na biashara yangu. Nataka biashara yangu ikue, niwe mtu mkubwa hapa mtaani. Ujue nikijiingiza katika hayo mambo nakuwa nimeua future yangu kabisa. Yaani sitaki wala sitaki kuzisikia hizo kauli. Sijui unanielewa? Afu uelewe kabisa hizo ni kauli za kiuaji. Usiongee kwa sauti kubwa. Yaani haya maneno sitaki kabisa kuyasikia. Sio huku napakazwa hili, huku napakazwa hili. Hivi kwa nini tunakuwa tuishi kwa amani? Babu, yaani sitaki kabisa kuyasikia tena hayo maneno. Wala hizi kauli kukutana mimi sitaki kabisa yani kuziongelea. Urafiki wangu mimi na wewe nataka uendelee na uendelee kudumu. Na imani utakuwa umenielewa.
Utaachana na wake za watu, uachane nao. Nimekupakazia maneno, unaanza kunizushia sasa uuni wako, nimekupakazia mimi maneno. Hayo nimeyasikia mtaani huko babu. Wewe unatembea na wake za watu. Mimi nakuchana makavu, nakuchana makavu live. Unaniletea kibaragashia hicho umekivaa hapo juu juu babu. Wewe sikia nikwambie, lile genge litafilisika. Naomba unielewe. Kama unaachana na wake za watu, achana nao. Na mimi siwezi kukaa kimya ukiendelea kutembea na wake za watu. Nitaendelea kukusimanga hivi hivi kila siku.
Sawa nimekuelewa. Ngoja niende kwenye biashara yangu. Maana naona jua linazidi kuwa kali saizi.
Na umenipata vizuri. Umenipata kisawasawa Kabigi. Achana na wake za watu.
Nimekupata ndugu yangu.
Umalaya utakuponza. Nakwambiaje? Bora hata ile bonge. Ila yule Mchaga yule baba umefilisika. Malaya tu.
Mapenzi waga unataka nini? Uno nilikata na bado akataka mani. Vi mapenzi waga unataka nini? Maana vyote nilitoa na bado nikapigwa chini. Upepo wa penzi ukivuma, kuna muda utaenjoy, utageuka Barnaba kanishika sichomoi, yakija kuchenji gia mtu mzima kama toy, na moyo haupigwi chale, bora libaki single boy. Kimbizana kimbizana na mapenzi siwezi no, kimbizana kimbizana na mapenzi siwezi no. Kuna muda natamani nisipende mpaka nife, sema moyo natamani, shindwa vipi niepuke mapenzi, nipe break usijefanya niumbuke, nyumba ni ya kwangu ukafanya nipangishe na
I wanna know, I wanna know, I wanna know. Mapenzi ni nini? I wanna know, I wanna know, I wanna know.
Umependeza leo Kabigi. Ah, Kabigi. Hivi unajua kwamba mimi ndoa yangu inanitafuna ndani kwa ndani eh? Ndoa yangu inaniumiza Kabigi, sina amani na ile ndoa mimi jamani. Inaniumiza. Yaani sikai nikapoa, sinywi maji mimi. Silali mimi sikai. Wima wima baba. Kwa nini lakini hutaki kunielewa wewe mwanaume jamani? Unataka nifanyeje mpaka mbingu ishuke? Mimi mbaya nimepungua wapi? Mbona niko vizuri babu? Mbona niko vizuri jamani? Shepu hili hapa ninalo, eh? Sura ninayo, popote na mimi unaenda. Tena bila hata kuuliza mara mbili mbili. Hmm? Nakosea wapi Kabigi? Ama sijakushika? Sijakushika kunako. Mambo hayo sasa. Basi nielewe mtoto mwanaume mwenzio.
Sekela, sio kwamba sikuelewi unavyoongea, nakuelewa, lakini shida iko kwa mumeo.
Unamuogopa yule? Yaani wewe umekaa hapo unakigopa kile kiandunje kifupi cheusi, yani akieleweki. Unakifunika na nani tu na mfuko huko kikafie huko. Mambo gani hayo? Anakuambia funika mwanadamu. Kombe mwanadamu apite, sisi ndo wanadamu tunapita. Twende baba, eh? Acha basi. Unaona? Unaona hata nikikushika mwenyewe unasimka.
Sekela, wewe utambue kwamba ni mke wa mtu, na Waswahili husema mke wa mtu ni sumu. Mimi sina maziwa.
Mimi maziwa ninayo. Wewe unaona
Wewe kwamba mimi bado najitafuta, genge langu ndo kwanza changa. Afu leo nikaanza kujichanganya na hivi vitu kweli?
bwana Kabigi. Basi sio hivyo.
Basi sawa, nitakufikiria.
waga unataka nini? Maana vyote nilitoa na bado nikapigwa chini. Upepo wa penzi ukivuma, kuna muda utaenjoy, utageuka Barnaba kanishika sichomoi, yakija kuchenji gia mtu mzima kama toy, na moyo haupigwi chale, bora libaki single boy. Kimbizana kimbizana na mapenzi siwezi no, kimbizana kimbizana na mapenzi siwezi no. Kuna muda natamani.
Kabigi, leo moyo wangu una furaha, una amani.
Yaani nina furaha tele moyoni, maana naona ndoto niliyoitarajia kwa muda mrefu inatimia. Usiku wa leo mume wangu hatakuwepo. Nilikuwa nakualika uje nyumbani kwangu tu enjoy, tufurahi, yani mambo mengi, na hivi utaboreka au utaboa, yani hivyo yani.
Hivi Witi, unachokiongea unakimaanisha au unaongea tu? Yaani mimi nitoke hapa nije kwenye nyumba ya mwanaume mwenzangu eti nikae ni relax ni furahi? Hivi unajua thamani ya maisha yangu?
Kabigi, yani nisikilize mimi, moyo wangu unakupenda sana, usinifanye nijute. Mimi nakupenda sana Kabigi. Kwa hiyo mume wangu alipoondoka, hii ni chance nzuri sana, yani naomba uje tu nifurahi na wewe, yani ni enjoy.
Unajua jinsi gani mumeo ninavyomheshimu? Karibu bro.
Karibu mume.
Hivyo mwanamke, una nini wewe mwanamke? Kipi ambacho kiwe kinakusumbua? Tangu unatoka nyumbani, hatua moja yako, hatua moja yangu. Kwa kuwa nilijua tu wewe ni malaya. Ulipotoka mimi naamini kabisa wewe unaenda kwa mwanaume. Umekosa nini kwangu? Mbona mimi mtoto watu mstaarabu, kila kitu unachokitaka mimi nakupatia. Kipi ambacho kwangu ulitaka mimi kwa ukakosa? Niambie mpenzi wangu, eti niambie. Kosa langu mimi nikukupenda wewe?
Hapana.
Sasa nini sasa? Nini? Kwa nini moyo wangu unaamua kuvunja namna hii?
Bro.
Hakuna jambo. Kaa kimya wewe. Mpuzi mkubwa wewe. Kahaba mdangaji. Mara nyingi nakuja hapa unaonyesha uso wa tabasamu. Unaonyesha furaha mbele yangu mimi. Kumbe wewe ni simba aliyevaa ngozi ya kondoo. Unaning'onga kisogo pale ninapotoka. Sitaki mazoea na wewe. Nakuuliza tena. Kipi ambako kwangu nimekufanyia wewe kwako ikawa haramu? Sina nguvu za kiume? Mbona kama energy nakunywa sana? Mbona kama kujitoa najitoa sana kwako? Sikia. Wanawake wapo wengi sana. Ila nilikuchagua kwa kuwa nakupenda. Kwa kuwa nakupenda mimi. Sikia mke wangu, mimi nakupenda sana. Na tena zaidi ya sana. Lakini kwa hiki hapana. Siwezi kuvumilia maumivu kama hayo.
Bro, mbona hii ilikuwa ni swala tu la kawaida tulikuwa tunaliongea hapa.
Swala la kawaida eh? Ni swala la kawaida eh? Swala la mapenzi unasema ni swala la kawaida eh? Wewe utanieleza.
Hivi wewe umekaa hapo afu mimi napita na katiza hapa hata salamu hamna. Una akili wewe mama wewe?
Wewe una wazimu eh? Yaani wewe ndio upite kwenye njia za watu ushindwe kusalimia mwenye majumba ya watu, unakuja nikusalimie wewe, nikusalimie kwa lipi? Kipi special ulicho nacho wewe? Wewe ndio unatakiwa usalimie, umekuta nimekaa hapa salimia. Wewe ndio Tanzania, unapitaje nyumbani kwa watu usalimie alafu mimi ndio naweza kusalimia wewe? Yaani kushobokea bila sababu. Wewe ndio wazimu nini?
Majirani. Mwanamke tena nijibu. Una akili wewe? Yaani mimi nakatiza hapa, mimi ndio Shem Malavidavi. Mimi ndio Shem Malavidavi. Ukisikia Shem Malavidavi mtaa mzima ndio mimi. Aya, bila mimi weka bigi ungempata wewe. Ungempata na kuuliza panga boy wewe. Toka hapo njoo nisalimie.
Wewe umelogwa. Umelogwa. Alafu kama umetumwa ushindwe, umesikia? Mwenda wazimu nini wewe?
Hey, haya basi endelea kunata hapo kama haleluya kanisani. Ila Kabigi kule anakusaliti, anatembea na wanawake chungu nzima, mtaa mzima huu mali zake.
Eh? Ngoja ngoja ngoja. Ngoja rafiki yangu. Hebu njoo tuongee kwanza.
Ah, siwezi kuja, njoo wewe.
Njoo basi tuongee.
Likalishe tu duda hapa. Njoo wewe. Mwanaume anamfuata mwanamke, ulisikia wapi wewe? Umekaza. Haya, mbona umekuja?
Unasema? Hebu niambie vizuri rafiki yangu.
Shaanza kunidokeza dokeza.
Basi ongea sasa bwana na wewe. Nielekeze basi Kabiki kafanyaje?
Anakusaliti.
Unamaanisha nini yani?
Wewe ulijua level za Kabigi ni wewe tu. Kabigi hapendi watu ajabu ajabu. Yaani huu mwili wote huu uje umulie mtoto watu kitandani. Kabigi katafuta lichaga sasa hivi anatembea na lichaga. Achana chaga ile ya chuga. Kuna lichaga sasa hivi anabeba tu. Hata na kitandani yeye anabeba tu. Lina mchuna.
Eh?
Hey. Nakupa siku hizi ile genge linafilisika. Kabigi anatembea na mchaga, ile dada ambayo linatembea tembea linaongea ovyo ovyo, mume wake mfupi mfupi hivi. Anavaaga hivi nani sijui kibaragashia na kanzu.
Ah, huyo ni Witi eh? Huyo Witi huyo, si ndio?
Hilo hilo.
Witi ameanza kunichokoza. Witi ananitafuta. Ananitafuta nini mimi huyu mwanamke? Yule si kwanza si ni mke wa mtu yule.
Ah, acha nicheke ki haleluya. Yaani wewe umekaa hapo na nenepeana tu kule, Witi anapata vitu vizuri, anapata matunda. Anapata nani sijui mboga mboga, anapata viungo vyote, hata pilipili ananyunyuzia pale. Na bila kusahau Big Bomb. Witi anapitiwa kila kitu, anaguza ulolo yeye. Wewe umekaa hapo, ushakuguza ulolo na Kabigi wewe. Hana la. Kaa hapo mshenzi wewe.
I wanna know, I wanna know, I wanna know. I wanna know, I wanna know, I wanna know. Mapenzi ni nini? I wanna know, I wanna know, I wanna know.
Kwa hiyo wewe ndo bingwa yani eh? Mtoto mdogo unabeba vitu vizito kukuzidi umri wako.
Dada, hiyo ndo salamu?
Salamu ikusaidia nini wewe?
Nakuuliza, hiyo ndo salamu?
Ngoja nikuulize tena. Toka umeanza kusalimia watu mpaka leo umejenga magorofa. Umefungua biashara kubwa mjini. Salama mama sio lazima. Sasa mimi shida yangu ni hii moja. Koma kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mama yako, kumtafuta tafuta mwanaume wangu Kabigi.
Hehe. Nilikuwa nimenyamaza. Sasa naona umenifika hapa. Unataka unipande kichwani, unirukie rukie, uning'olee nywele zote. Yaani nimenyamaza, unanipanda kichwani, si ndio?
Wewe hivi unamjibu unamjua? Mtoto mdogo wewe, hata ubaba wa shingo huja kutoka. Unanijibisha mimi, unanijua wewe? Nitachakaza mtaa mzima huu, nakwambia wananijua. Mimi akili zangu hizi mbili, ya kwenda chooni na kula basi. Si unanielewa?
Nachoamini kuwa nakupenda sana, lakini mbona ahadi nayo imepotea. Siwezi kujaribu kusema sitopenda tena, maana moyo wangu umeumbiwa kupenda, kusahau tena maumivu. Nilihesabu upendo tu, nikasahau maumivu. Nilihesabu faida tu, sikujua kuna hasara. Maumivu moyoni kwangu yananichoma vibaya, nikikumbuka ile siku mlisema utaishi nami forever, forever, forever.
Kuna muda natamani nisipende mpaka nife, sema moyo natamani, shindwa vipi niepuke mapenzi, nipe break usijefanya niumbuke, nyumba ni ya kwangu ukafanya nipangishe na.
I wanna know, I wanna know, I wanna know. Mapenzi ni nini? I wanna know, I wanna know, I wanna know. I wanna know, I wanna know, I wanna know,
Shika. Na nisikize kwa makini, sawa? Hapa kwangu kuona kama kituo cha polisi. Si unanielewa? Yaani paone kama kituo cha polisi, usisogeze pua yako hata siku moja. Yaani wewe ufadhiliki eh? Nikutunze mimi, nikulishe, nikuvishe, nikufanyie kila kitu. Hauna chochote unachochangia humu ndani. Ujisikie aibu, ujisikie vibaya, bado unaniletea karaha, unichunguze chunguze, unichunge chunge unavyotaka wewe. Mimi mtoto wa mjini. Sawa baba? Sipeleweki unavyotaka wewe. Sasa toka kwangu. Na nisija kukukuta hapa ukasogeza pua yako hapa, nitakachokifanya hutoamini. Ah, tembea. Tembea, toka. Wewe mjinga nini? Yaani ukija kusogea nyumbani kwangu mimi hapa, nitakachokifanya wewe hutoamini macho yako. Ufadhiliki wewe, ungekuwa mfugo ningekuuza kwa bei ya hasara.
Kuna muda natamani nisipende mpaka nife, sema moyo natamani, shindwa vipi niepuke mapenzi, nipe break usijefanya niumbuke, nyumba ni ya kwangu ukafanya nipangishe na
I wanna know, I wanna know, I wanna know. Mapenzi ni nini? I wanna know, I wanna know, I wanna know. Ni nini? I wanna know, I wanna know, I wanna know, I wanna know, I wanna know. I wanna know, I wanna know, I wanna know, I wanna know. Nataka kujua.
Yaani bwana Kaukwaji, wanakwambia binadamu tunazunguka, lakini binadamu huwa hatuzunguki. Na imani dunia ndio inayozunguka. Sio, unanielewa? Yaani unavyoniona hapa, sio kwamba hatutakuja kuonana. Tutaonana tu. Na sio kwamba nimeshindwa kukaa katika huu mji, ila ya walimwengu ndio yamenishinda. Kwa hiyo naona ni bora nikaanzishe safari yangu nyingine huko niendako kuliko kuendelea kukaa hapa. Nimeshindwa.
Hatimaye sasa amekufika hapa. Kipindi kile nakushauri, eh? Nakwambia ndugu yangu basi kaza kidogo. Wewe mtoto wa kiume, ikazie. Wewe unaamua kuiacha nyepe nyepe. Kila kona inapita nyepe nyepe. Zamani ulikuwa na sehemu za siri. Sasa hivi sio sehemu za siri tena. Kila nyumba humu mtaani wewe tu. Ni wewe sagula sagula. Nilikwambia unatembea na yule Mnyakyusa ukakataa. Unatembea na Kachaga ukakataa. Hatimaye umebaluzwa. Genge liko pale linaelekea kufilisika babu. Genge sasa zilikuwa nyanya zinakaa juu. Ushakuta nyanya zinabebanishwa kama ndizi. Zilikuwa zinakaa juu juu. Sasa hivi nyanya yamelala chini. Hatimaye yanaharibika. Umefilisika. Ndio umeanza kujirudi. Eti oh, unaanza kujilizaliza hapa, mimi nitakusaidia nini? Kikubwa wewe usikilize ushauri wangu. Nisikilize ushauri wangu. Kila kitu ninachokushauri mimi wewe nisikilize. Wewe ukatoka nje ya makubaliano yetu. Unatembea yule mama unakataa. Unatembea na yule binti unakataa. Yamekufika babu.
Inafika hatua nakimbizwa na mapanga. Kinachofuatia ni nini zaidi ya kuchomwa moto? Na kosa langu silioni. Najitahidi, yani najitahidi kadri ya uwezo wangu kukuepana na haya mambo, lakini naona yananifesi moja kwa moja.
Ila kweli unapoelekea huko watakuchoma tu moto. Na sio moto tu, watakubalalua baba, watakutoa linda. Wewe unakurupuka kutembea na wake za watu, uliambiwa mke wa mtu ni sumu, unang'ang'ana. Si uache hizo kazi basi, hata uanze kuvuta bangi kama Basu. Basu mbona alikuwa kijana mzuri hapa mtaani? Sasa hivi linavuta bangi, linatembea kiuno kimekaa juu juu kama nyigu hivi. Anaacha makalio nyuma. Mpododo.
Ndugu yangu, naomba niache tu niondoke. Tutaonana.
Kwa hiyo usubirika ugali. Kwa staili ulionao baba, mimi nakwambia ufiki mbali. Lile sera linakaa hapo tu linakuvizia linakukaba, hata kama una viela vyako vya genge umebeba kwenye mfuko umeisha. Mimi nakwambiaga Basu, Basu ma DVD. Ah, Basu ni nyoko babu. Oi. Siji nimfuate huyu jamaa, maana mimi nilikuwa kila kitu nategemea gengeni. Kila kitu nategemea gengeni. Na mimi ningekuwa kike huyu mbwa angekuwa shanipitia huyu. Nenda na umalaya wako mwana kwenda we. Ila itaniuma.
Oh yeah. It's Milk King. MMU.
Yeah. Mmezidisha matukio sasa nice imetosha, kulopoka kwetu mwiko hatutaki kupotosha. Malapa wengo bovu mziki wenu umenichosha, mindo king wa Simiyu sukuma nitengosha, squeeze inapanda ngazi ya nota mafanikio, mchagua jembe si mkulima tafuta kisingizio, kijaribu kunipima mbeleko ndo kimbilio, eti beats za wasanii nasikia zinakuza mziki, sambona mna mind mawenge kumchana niki, kiwa mnakula bata mkumbuki hata misa, mkikutana na mikasa kwa Mungu mnajikimbiza, waga mnawaza nini kutelekeza familia nyumbani, tumizi buku kwa mchepuko kukubia, misidati na Mwajuma Fatuma wala Nisha, nachojali kujituma ndoto zangu kutimiza. Eti mziki siku hizi mbuga kuna simba paka tembo, mbona simoni punda labda mbuzi wa manengo, wakitaka kushindana wapeni habari basu la patari kardinali na chapengo, nikiwa kiwanjani wananita John Bocco, nikichovyaga harakati wananita Juma Nyosi.
Kwenye misingi ya flow bado wanahitaji somo, hawa marapa bongo bado wanahitaji somo. Kwenye misingi ya flow bado wanahitaji somo, hawa marapa bongo bado wanahitaji somo. Kila wanachokifanya ni kinya, ni kinya, ni kinya. Kila wanachokifanya ni kinya, ni kinya, ni kinya. Kila wanachokifanya ni kinya, ni kinya, ni kinya. Kila wanachokifanya ni kinya, ni kinya, ni kinya.
Sasa wabongo wamelewa, wanachotaka ni kipi? Hawataki mziki mbovu wa kuboost na makiki, mala Meja Kunta kapa tujiandae kwa mazishi, kumbe ni michongo ili pipi iwe hiti. Pigeni para pana rapa bovu ni mazishi, mashabiki na wavuta ndo kwanza na wapa pipi. Game limekushinda Nicki Minaj usiwe mbishi, sasa enjoy mziki wetu, kila chakula kwa shishi, nakimbiza kina Joe makini napewa mimi, ukileta za Navy Kenzo na kukamatia chini, kisha nakupa mpini na kuimbia kama simi Jolomi, Jolomi. Baby unataka nini? Mziki ni kipaji, ya nini uvunje nazi? Welapa vua shati tayari kupiga kazi. Tusipende pupa pupa, ndo maana mziki unakufa. Msanii umiza kichwa kisha dondosha kichupa. Tuna copy na kupaste, ndo maana chata tupandi. Msanii unavuruga kwa media unapakwa rangi. Mafanikio ya mwenzako ndo chanzo cha juhudi zako, ila kibongobongo bana ndo chanzo cha chuki zako. Na kiwango kama Pele kwenye mziki na kamua, sifanani na Kagere hata penati na butua.
Kwenye misingi ya flow bado wanahitaji somo, hawa marapa bongo bado wanahitaji somo. Kwenye misingi ya flow bado wanahitaji somo, hawa marapa bongo bado wanahitaji somo. Kila wanachokifanya ni kinya, ni kinya, ni kinya. Kila wanachokifanya ni kinya, ni kinya, ni kinya. Kila wanachokifanya ni kinya, ni kinya, ni kinya. Kila wanachokifanya ni kinya, ni kinya, ni kinya.
Basu boy, Madilo the sun. Over.